Kwa majina naitwa Helen Eric kutoka Suba County. Mimi ni mzazi wa watoto watatu. Mtoto wa kwanza ako na sickle cell, alafu watatu pia ako na sickle cell. Wa pili yeye ndiye alipatikana ya kwamba hana dalili zozote, na wakati ya kwamba nilipozaa mtoto wa kwanza alikuwa na maumivu kila wakati, miguu inafura, mikono inafura, tumbo inauma, lakini sikujua ya kwamba ni sickle cell. Sasa nikawa nampeleka kwa matibabu na wanamtibu, wanampea tu antibiotic, anarudi kwa muda kidogo tena analazwa hospitalini kila wakati kila wakati, lakini hakukuwa na utofauti. Mwili ilikuwa inaendelea kuumia, pupu ya mtoto ilikuwa imebadilika, inakaa mafi ya ng'ombe, na sikuwa najua sababu gani inakaa hivyo. Na nilipoenda hospitali siku ingine Homabay District, kulikuwa na nurse mmoja ambaye alinieleza ya kwamba inakaa mtoto ako na sickle cell, lakini sikukubaliana na hiyo hali kwa sababu ni kitu ambayo sikuwa nimeona kwa maisha yangu. Na nikatoa mtoto nikarudi nyumbani, akaendelea akaumia tena, ikakaa ikakaa, mtoto akaumia hivyo mpaka miaka 4. Ilipofika miaka 4 sasa nikabidi ya kwamba niende nipime, na walipopima ilihakikisha ya kwamba kweli ako na ugonjwa wa sickle cell, na wakamweka katika matibabu, akaendelea kutibiwa. Na alipoendelea kutibiwa, kwa sababu ile hali ya kutokubali sana, hiyo madawa nilikuwa nampea nikiwacha, nampea nikiwacha, na kila time mtoto pia anakuwa mgonjwa. Siku nyingine akakuwa mgonjwa, tumbo ilikuwa inamuuma kabisa, mpaka majirani wananiambia maybe amewekwa hii, wamemroga, nimpeleke kwa madawa za kienyeji, but sikukubaliana na madawa za kienyeji, sikumpeleka. Nikarudi nikampeleka mtoto hospitalini, akalaza, akawekwa maji. Kaendelea hivi, ikafika mahali ya kwamba sasa hiyo kitu nikakubali ya kwamba ni sickle cell. Ikabidi niende aanze kuwekwa kwa madawa, na nikafollow sasa kwanza kumpea dawa bila kukosa. Na wakati nilipofollow ya kwamba nampea dawa bila kukosa, sasa mtoto akawa anakuwa na utofauti. Ile maumivu ya kila wakati ikaanza kupungua, nikiendelea kumpea madawa. Sasa nilipozaa mtoto wa tatu, kwa sababu dalili za yule zilikuwa ndani, nikasema tu ya kwamba huyu pia ni lazima akuwe ya kwamba ako na sickle cell. Niliweza kumpeleka hospitalini na wakampima, wakapata ya kwamba pia ako na shida ile ile, na yeye nikaanza kumpea matibabu. Sasa ukiona mtoto ule wa tatu na wa kwanza kuna utofauti, kwa sababu yule alichelewa sana, alikuwa ameliwa zaidi. Huyu mwingine unless niseme ya kwamba ako na mgonjwa hauwezi ukajua, kwa sababu anatumia madawa.
Sickle cell affects a lot of people, millions of people worldwide, and the burden is high in Homabay. That's why we are here as MSF to work together with the Ministry of Health to combat this condition. We have been working on non-communicable diseases as MSF the last 6 years of the 27 years that we have been in Homabay, working hand in hand with the Ministry of Health to provide screening services, treatment, but also comprehensive care to the patients who are in crisis, mainly in the hospital of Homabay. We have been working hand in hand with the CHPs, the community health promoters, and this is the feedback that we have been receiving from them. Henceforth, we have been having trainings on how they can deal with these type of myths. You know, the people who are suffering from sickle cell disease, they have several things that really worry them a lot. The complications, the pain, but also the stigma that is associated with this disease. And it is our goal to make sure that we deal with these three things that these people are bringing in time and time to say it is the challenge that they are facing. So we have taken it upon ourselves to train CHPs on how to address these issues of sickle cell at the community level, to make sure that they encourage people for screening and also to dismiss all those myths that come with this condition of sickle cell as witchcraft.